Kushinda vita kwa Ukraine imeonekana kama vile ni kitendawili, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba utafiti wa moja kwa moja unaonyesha kwamba hata Marekani haisapoti Ukraine kwa kiwango gani mpaka hapa tulipofika, au hata Umoja wa Ulaya uiunge mkono uisapoti Ukraine kwa kiwango gani, kama ambavyo wamekuwa wakifanya tangu vita vianze, kwa kupeleka misaada ya kibinadamu, kupeleka misaada ya kivita, kwa mfano silaha za hatari masafa marefu tumeshuhudia, kupeleka mitambo ya ulinzi. Isipokuwa taifa moja tu ambalo limegoma kuisaidia Ukraine moja kwa moja, na taifa hilo ni taifa la Israel. Israel wamegoma kwa sababu kumbuka, Volodymyr Zelensky alilia sana na aliomba sana kwamba asaidiwe mtambo unaitwa Iron Dome kwa ajili ya swala zima la ulinzi. Iron Dome ni moja wa mtambo wa kisasa kabisa wa ulinzi kwa sasa ambao unafanya vizuri sana kwa sasa, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, waziri mkuu wa Israel amegoma kupeleka mtambo wa Iron Dome. Na hii ni kwa sababu tu ya uhusiano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na waziri mkuu wa Israel. Itakumbukwa pia mapema sana vita vilivyoanza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, waziri mkuu wa Israel alipanda ndege kwenda moja kwa moja mpaka Moscow, wakaongea, hatujui waliongea nini sana sana, wakayamaliza. Siku iliyofuata tulishuhudia Wayahudi wote ama Waisraeli wote waliokuwa wanaishi nchini Ukraine ambao walikuwa ni kama vile zaidi ya milioni 1 hivi na 800,000, wote walichukuliwa, wote wakarudishwa ama wakapelekwa nchini Israel. Sasa kulingana na tafiti na taarifa za Pentagon ama CIA, wao wenyewe, sio mwazo wangu mimi, wamesema ya kwamba ni ngumu sana kwa sasa hivi ama kwa Ukraine kushinda vita hivi kwa sasa hivi ni ngumu sana. Kwa mbali na kwamba anapewa misaada mbalimbali kutoka Marekani huko, kutoka sana sana ni Marekani na Uingereza, ndio mataifa ambayo yako fronti sana, ndio mataifa ambayo yamejitahidi ama yanatoa misaada mingi sana kila wiki, kila siku. Lakini hata hivyo inaonekana kwamba wazi kwamba Ukraine kushinda vita dhidi ya Urusi basi ni sawa na tajiri kuona ufalme wa mbinguni, ama ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo imeonekana ni ngumu, lakini pia swala lingine ni kwamba mbali na kwamba Urusi anazidi kuchukua maeneo tofauti tofauti, sababu kumbuka Urusi karibia 99% mpaka sasa hivi ya Donbass yote ile. Kumbuka tunaposema Donbass tunazungumzia Luhansk na Donetsk. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba amechukua eneo kubwa sana, eneo kubwa sana, yani ukubwa huo ni kama taifa la Rwanda changanya na Burundi, ndio kubwa ambayo eneo ambalo Urusi amechukua kutoka na bado anazidi kuchukua maeneo zaidi mpaka hivi tunavyoongea. Na ukumbuke pia kwamba Urusi huyo huyo ana mateka zaidi ya 8,000 kutoka nchini Ukraine ambao amewateka katika vita hivi tangu vita vianze. Na kulingana na taarifa za mmoja wa msemaji wa Donbass People's Republic, amesema ya kwamba mpaka sasa hivi tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mpaka hivi tunavyoongea wameshakufa wanajeshi 50,000 wa Ukraine. Japo taarifa hizi tunakuwa na mashaka nazo, lakini ndivyo walivyosema kwamba mpaka sasa hivi wamekufa wanajeshi 50,000 tangu mapambano haya, tangu operation hii muhimu kama Urusi anavyosema ni operation sio vita, wamekufa wanajeshi 50,000. Kwa hiyo utafiti unaonyesha kwamba mpaka sasa hivi na CIA wanajua ama Marekani wanajua na Uingereza pia wanajua na Umoja wa Ulaya wanajua kabisa kwamba kwa majimbo yote ambayo yameshachukuliwa, ambayo yako chini ya Urusi, yako chini katika utawala wa Mrusi, basi ni ngumu sana kwa Ukraine kuyakomboa hayo majimbo. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kulingana na uwezo wa jeshi la Ukraine, kulingana na uchumi wa Ukraine, kulingana na silaha ambazo Ukraine wanazo, ni wazi kwamba hawataweza kuyakomboa majimbo ambayo tayari yameshachukuliwa. Ni ngumu mno, ni ngumu mno. Kwa hiyo hiyo bado ni pigo lingine kubwa, lakini pia ikumbuke pia kwamba bado Marekani na siku wa kuamkia jana, sio kuamkia jana, ni kwamba tayari kuna mashambulizi makubwa yamefanyika, na sasa hivi Urusi anashambulia katika kila engo ya Ukraine. Anafanya mashambulizi ya ghafla katika maeneo ambayo sio ya lazima, na hii ni katika kutengeneza hofu. Na itakumbukwa pia kulingana na msemaji mkuu wa Urusi, msemaji wa jeshi la Urusi amesema kwamba njia pekee ili Urusi aweze kusitisha mashambulizi, ili Urusi aweze kusitisha vita, basi itabidi Ukraine ajisalimishe ama asalimu amri ama akubali matokeo kwa lazima. Na msemaji amesema kwamba endapo Ukraine atashindwa ama atagoma kujisalimisha na kukubali matokeo kwa lazima, basi ategemee kipondo, ategemee vita vitaendelea, na pia ategemee pia kwamba huenda Urusi akachukua ama akaanzisha operation mpya kwenye majimbo mengine jirani. Maana ni kwamba huenda Urusi akaendelea kuchukua tu maeneo taratibu taratibu. Lakini Umoja wa Ulaya na NATO, umoja wa manyang'ao huu, umoja wa kujihami, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949 ambao ni NATO, na Umoja wa Ulaya ambao ulianzishwa mwaka 1956 58, wao wamesema kwamba wapo kwenye mkutano, kwenye kikao kilele cha mkutano wao wa G7 ambao unafanyika ulifanyika Ujerumani, sasa unafanyika Madrid nchini Hispania. Wamekubaliana ya kwamba wataongeza majeshi NATO, kwa maana kwamba wanaandaa wanajeshi zaidi ya 300,000 kwa ajili ya kuingia kwenye mafunzo ya vita vya ardhini, kwa sababu huenda pia njia pekee pia ya kumzuia Urusi basi ni kuingia naye vitani. Itafika tu sehemu Urusi ataenda, itafika tu sehemu basi huenda labda uzalendo kawashinda wazungu wakaamua sasa kuingia vitani kwa kutumia NATO, umoja ambao wanasema ni umoja ambao walianzisha mahususi kwa ajili ya kulinda usalama na ulinzi wa mataifa ya Ulaya, mataifa zaidi ya 30 ambao ni wanachama wa NATO. Lakini ukiangalia katika lugha nyepesi, katika jicho la kawaida au in a literal way, ni kwamba NATO ni umoja wa kujihami wa mataifa ya magharibi kwa ajili ya kulinda maslahi yao binafsi popote pale duniani. Kumbuka NATO hawa wamefanya operation nyingi sana tangu miaka ya 90. Wafanya operation kwenye mataifa ambayo mataifa ya jirani. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi baadaye, kwa sababu dunia pia ni uwanja wa
Uko duniani, usiombe amani wakati wa vita, na chonde chonde.
Usiombe vita wakati kuna amani. Niliwahi kusema ya kwamba silaha ambazo Marekani na Urusi na Umoja wa Manyang'au wanazomiliki ni kwa ajili ya nani? Kumbe makombora yote makubwa ni kwa ajili ya binadamu. Kama ndiyo hivyo, ujio wa teknolojia ni laana. Au NATO anajiandaa kwa mazoezi mengi makubwa hapo baadaye ambayo yatafanyika nchini Uhispania kwa ajili ya kujilinda. Vladimir Putin ameyaamsha madude hakika, yaani NATO anafanya mazoezi makubwa kuwahi kufanywa tangu vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945, vita ambavyo vilitamatisha utawala wa Benito Mussolini, akafa kama mbwa koko. Ulaya wanateseka sana, maana walimtegemea sana Urusi katika gesi, na sasa wanateseka kupita maelezo, yaani uhaba wa nishati muhimu katika maisha ya wazungu ni kama kiama kwao. Na ifahamike ya kwamba Umoja wa Ulaya wanategemea gesi kwa 40% kutoka Urusi, wanatapatapa na kuhangaika vibaya mno. Wazungu hawatakaa wamsamehe Vladimir Putin mpaka wanaingia kaburini. Vita vya kwanza vya dunia walikufa watu milioni 20 na uchumi wa dunia ulikufa mazima. Vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945 viliondoka na roho za watu milioni 57 mpaka milioni 60. Yaani mgogoro wa Urusi na Ukraine ni kipimo cha akili za binadamu hapa ulimwenguni. Taarifa zinadai ya kwamba tayari jimbo la Severodonetsk lipo chini ya utawala wa vikosi vya Urusi, na hapo hakuna ubishi tena. Lile swali ambalo tumekuwa tukiuliza ya kwamba kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Uwezo wa Vladimir Putin ni mkubwa mno. Mbali na kwamba Marekani na washirika wake wanatoa misaada mbalimbali, lakini mpaka sasa 30% ya eneo lote la Ukraine limechukuliwa na Urusi. Zelensky haamini macho yake. Hakika kilichobaki ni Zelensky kuanza kuua watu wake mwenyewe. Hapa ndio pale Waswahili wanakwambia utajua hujui. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022, serikali ya Kiev kwa masikitiko makubwa walitangaza kuondoa vikosi vyao katika mji wa Severodonetsk. Na hapa ndipo nikakumbuka ule msemo wa kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia nilikuwa nashangaa Zelensky alipokuwa anaomba kuongea na Umoja wa Afrika, mtu mwenyewe Afrika nzima ana balozi 10 tu. Wale wachungaji waliokuwa wanamwombea Ukraine wameishia wapi? Mataifa makubwa yenye nguvu duniani wanajiita G7 ambao wamekutana huko Ujerumani, wamekubaliana kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi, hususan kwenye upande wa dhahabu, yani chuma juu ya mawe. Kama hiyo haitoshi, Uingereza, Marekani, Kanada na Japan zinapiga marufuku uagizaji wa dhahabu ya Urusi katika juhudi za kuathiri uwezo wa Moscow kufadhili vita nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza alisema hatua hiyo itagusa moyo wa mashine ya vita ya Putin. Wakumbuke tu ya kwamba yupo China na India, hawa ndio washirika wakubwa wa Urusi. Wao wasiponunua dhahabu wanajifungia wenyewe kwenye chumba cha kifo, maana Mrusi atamuuzia India na China na washirika wake wengine. Kama hiyo haitoshi, Waswahili wanasema ukubwa dawa. Usafirishaji wa dhahabu ulikuwa wa thamani ya euro bilioni 12.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 15.4 kwa Urusi mwaka 2021, na Uingereza inasema umuhimu wao umeongezeka tangu uvamizi huo, huku oligarch wakikimbilia kununua bullion ili kuepuka vikwazo. Inakuja huku mataifa tajiri zaidi duniani maarufu G7 yakikutana nchini Ujerumani. Rais wa Marekani Joe Biden alipendekeza mataifa mengine ya G7, Ujerumani, Ufaransa na Italia pia yajiunge na marufuku hiyo. Kwa pamoja G7 itatangaza kwamba tutapiga marufuku uagizaji wa dhahabu ya Urusi, mauzo makubwa ya nje ambayo yanaingiza mabilioni ya dola kwa Urusi, alisema katika ujumbe wa Twitter Waziri Mkuu wa Uingereza. Alisema katika ujumbe wa Twitter. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aliongeza kuwa wanahitaji kuutia njaa utawala wa Putin kutokana na ufadhili wake. Uingereza na washirika wao wanafanya hivyo. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi Ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.